Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu wanahabari, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Nimeomba nizungumze na ndugu wanahabari hapa Tanzania, Arusha, siku ya leo, kwa baadhi haya yaliyonikuta hapa Arusha, Tanzania. Jina langu naitwa Ombeni Pallangyo. Mimi ni mkurugenzi wa The Ombeni Foundation, Ombeni African Safari, The Banana House of Arusha, Tanzania, The Tandoori House na Bougainvillea. Nilikuja Tanzania siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Mnamo tarehe 23 saa 2:30 jioni, mapolisi wasiokuwa na uniform, vitambulisho wala kujieleza walinifuatilia nyuma na gari langu. Baada ya kuingia CRDB Bank pale Mianzini na kuchukua pesa na kuingia katika kituo cha kununulia nyama pale, walikuja wakanivamia, walinipiga, wakanipiga pingu mbele za watu pale Mianzini, kuniingiza kwenye gari lao binafsi. Baada ya pale walinichukua wakanizungusha mara tatu katika roundabout ya Florida. Waliokuwa wananifuatia nyuma ni vijana wangu wa kazi. Baada ya wao kushtuka kwamba wanafuatiliwa nyuma, waliamua kunielekeza katika kituo kidogo cha Kaloleni cha polisi. Tulivyofika pale, walijaribu kwa nguvu zao zote kunibambikizia kesi ya bangi. Baadhi ya vijana watatu hawa polisi walionichukua alichomwa bangi mfukoni, bangi tatu, mirunda mitatu ya bangi, akitaka kunibambikizia. Nilimwambia yafuatayo: aninyongee pale pale kituoni. Sitokubali, sitokubali kuonewa, sitokubali kubambikiziwa na sitokubali kunyanyaswa. Baada ya pale waliniingiza ndani ya kituo kwa takriban dakika 20. Wakakataa kuniachia, wakadai kwa nilipe 100,000. Niliomba risiti na sikupewa risiti kwa sababu ile ni ofisi ya serikali. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi kama mfanyabiashara Mtanzania naishi Marekani, mwenye ofisi Marekani, naongoza utalii kutoka Marekani kuja Tanzania. Kilichonileta Tanzania ni baada ya miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo New York kuhutubia na kuwakaribisha wawekezaji na Watanzania warudi nyumbani kwa amani na usalama. Na mimi nilichukua habari zile, kakata ndege, nikaja Tanzania. Nilipofika Tanzania, nilikumbana na uhalifu ulionitokea. Watu hao wameniumiza, wamenipiga, wamenizalilisha. Ilikuwa ni tarehe 23 jioni saa 2:30. Nilikuwa niondoke kurudi nchini Marekani tarehe 24 asubuhi saa 12, na tiketi yangu ya ndege iko hapa. Nimeshindwa kurudi Marekani kwa sababu ya polisi hawa kuniumiza na kushindwa kurudi kwenye makazi yangu. Ndugu zangu wa Tanzania, inasikitisha sana, na inasikitisha sana tena sana, na naongea kwa masikitiko makubwa. Hii ni nchi yangu, mimi ni Mtanzania na nitakuwa Mtanzania siku zote, na sitakubali kuonewa, sitakubali kupelekeshwa, sitakubali kubambikiwa makosa. Ndugu zangu wanahabari, mimi sio mvuta bangi, sio muuza bangi, si bebi bangi, sikutwa na bangi, na ndio maana niliwaambia kama wanataka waninyongee pale pale, kwa sababu sitokubali.
Ilikuwaje ukashindwa kusafiri sasa?
Nilishindwa kusafiri kwa sababu waliniumiza, walinipiga ngumi na ushahidi upo, na nilikuwa na maumivu makali na nilishindwa kwenda airport saa 11 asubuhi, na mpaka sasa hivi niko hapa Tanzania na nimeshindwa kusafiri.
Wakati wanasema utoe hiyo 100,000, walisema hiyo 100,000 ni ya nini?
Niliambiwa ili niweze kutoka pale ni lazima nitoe hiyo pesa, na niliomba receipt na sikupewa receipt ya hiyo pesa. Kwa hivyo nililazimishwa kutoa shilingi 100,000. Niliombwa nipeleke Central na nilikataliwa kupeleka Central kwa sababu sikuwa na kosa.
Wakati wanakuambia toa 100,000 ili tukuachie, walikuwa wanakuambia toa 100,000 kwa sababu tumekuta na bange au tumekuta na kosa la uzurulaji, au 100,000 walikuwa wanakuambia uitoe kwa sababu gani?
Mimi niliambiwa Nitoe 100,000 na la sivyo sitaondoka. Na nilikuwa na hofu kwamba ndege yangu inaniacha, lakini bado walikuwa wameshaniumiza, walinipiga ngumi za kutosha kwenye gari.
Ulikaa mpaka saa ngapi pale?
Nilikaa kwa takriban dakika 30 ndio wakaniachia. Baada ya hapo nikaenda kujitibu mwenyewe.
Unachokihitaji kwa sasa ni kitu gani hasa?
Kwanza kabisa ninaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitazame swala hili la usalama. Naomba Jeshi la Polisi Arusha Tanzania na mkuu wa kituo cha polisi alitazame kwa jicho la tatu. Kwa sababu zifuatazo: mimi kama muongoza utalii, kama mwendesha utalii, kama mfanyabiashara, nilikuja hapa baada ya Mama Samia Mheshimiwa Rais kuja Marekani na kutuhakikishia kwamba usalama hupo. Hivyo basi nikaja kuzindua biashara, nikaja kuasesi jinsi ya kuleta watalii, lakini nimekumbwa na matatizo haya. Nilivyokata tiketi yangu tarehe 4 mwezi wa 3 nikaja Tanzania. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais kuja na kutuhakikishia Marekani kwamba tuko salama salimini. Na baada ya kufika hapa Tanzania nimekutana na uhalifu huu. Naomba niulize ndugu zangu wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ana nia njema mpaka akaja Marekani kutuhakikia hii, na nikata ndege kuja hapa kufanya biashara hii. Lakini yaliyonitokea, je, mimi ningekuwa ni mzungu au ni mtalii ingekuwaje? Hicho ni cha kwanza. Na cha pili, Mheshimiwa Rais ana nia njema. Mheshimiwa Rais ana nia njema na hii nchi na uchumi wetu na kupeleka hii nchi kwa usalama salimini kama ilivyokuwaga muda wote. Na hicho ndicho kilichonileta hapa. Leo hii nimekwama kurudi Marekani kwa sababu ya uhalifu niliofanyiwa na polisi, na hadi sasa hivi na wageni waliokasirika vibaya sana baada ya yaliyonitokea. Na muomba Mheshimiwa Rais alichunguze swala hili kwa makini, kwa jicho la tatu ikiwezekana, ili tuweze kufanya kazi zetu kwa usalama, tuweze kuzibua uchumi wetu wa utalii hapa nchini Tanzania. Kwa haya yaliyonitokea mimi mwenyewe binafsi kama Mtanzania, inanipatia hofu kuendesha biashara ya utalii hapa nchini Tanzania. Mimi sina chuki na jeshi la polisi hapa Tanzania. Mimi ni Mtanzania kama nilivyosema na ni mzalendo.
Kama ulivyosema Bwana Gadi, manake amekuja kwenye vyombo, hakuja kwetu. Sasa hiyo nao ni changamoto, kwa sababu vyombo vipo, sisi tupo, taasisi za serikali zipo, kwa maana ya polisi, kikosi cha kuzuia rushwa. Lakini kama amekuja kwenye vyombo, basi na sisi ngoja tufuatilie kwenye vyombo tuone nini ambacho alichokisema, maanake vyombo vyetu vipo, inaonekana hakuja kuripoti.
Okay, kama
Ingawaje bado tunafuatilia taarifa maeneo mbalimbali. Sasa hatujui ni kweli au sio kweli. Kwa sababu ni Mtanzania najua huwa anajua vituo viko wapi, viongozi wako wapi. Na kama aliweza kufika kwenye vyombo, basi naamini hata kwenye vyombo vya serikali atafika. Ingawaje basi tutafuatilia pia tukipata hizo taarifa.
pengine ikibainika kuna ukweli juu ya taarifa hizo, ni hatua gani ambazo kama jeshi la polisi mtachukua dhidi ya watu ambao ama askari ambao wanadaiwa kwamba walihusika na tukio hilo?
Nafikiri baada ya uchunguzi tutajua kama kweli atakuja kutoa hiyo taarifa au tutakapomhoji sisi atasema ni kweli, kwa sababu wakati mwingine tunapata taarifa. Ndio maana katika sheria kuna zile taarifa ambazo tunasema kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa serikali, manake huwa zinatokea. Lakini kuna nyingine taarifa sahihi tunazifanyia kazi. Yaani kama taarifa yote tu ambazo wananchi wamekuwa wakitupatia za uhalifu, mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe za haramu za gongo, mambo ya kesi labda za kubaka, wanatupa taarifa, tunafanya kazi.